Simba tukiwacha ni dhambi, tukiwaacha wafuzu ni dhambi.
Eh?
Mama yake Azam si yupo. Kinachotoka kumkuta Mungu na wanadamu ndio mwenyewe atasimulia. Hii tutaendelea kuiongelea. Lakini mimi nawasisitiza wana Yanga. Alipotuharibia sisi pale Simba akapeleka waganga wake 21 wakakaa nyuma ya goli na nyuma ya goli, wakavaa jezi za Yanga Afrika, wakafanya madudu yao magoli tatu yaoni, wakazunguka na kamati yao ikazunguka kwa marefa yale kimataifa, wakawaziwia. Mimi ninachotaka kuambia wana Yanga, hawa msisizo wetu Waarabu tuwapokee, Waarabu ndugu zetu. Sisi hapa wengine sisi maulamaa, umeelewa, tuna majina ya Kiarabu, umeelewa vizuri eh? Maana yake tuwapokee, hakuna kuwaonye, yani hakuna kuingia vyumbani kwa sababu wanapuliziaga perfume za manukato, umeelewa vizuri? Hakuna kula kula ovyo ovyo kama umeokota vile. Hiyo yote tutaambia, tutawatunza, tutakuwa nayo kwa sababu sisi hapa ni maulamaa kina Rajab Muhammad Selemani bin Daudi Firaju Hamraka Yaturi Izato Habaka, unaona bana, ndio sisi hapa. Maana yake ni Waarabu, hakuna kuwaacha hawa madubuka.
Ah, mzee Kilinge umemalizia na Kiarabu bwana.
Kwa sababu Simba tukiwaacha ni dhambi, tukiwaacha wafuzu ni dhambi.
Eh? Eh?
Mwana Yanga kama uko tayari kuipata dhambi, waache Simba wafuzu.
Hiyo umepiga hapo Qur'ani ni au dua hiyo?
Ahmed Ally leo nimemsikia, Ahmed Ally nimemsikia kasuka, kasema hivi itakuwa maajabu Simba kuto kupata pale goli 3-0.
Eh. Eh.
Na mimi namwambia Ahmed Ally kwao si chitori. Ahmed Ally kwao chitori. Kaja hapa na gari ya korosho. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Akaja hapa daraja limeisha ile asante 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 Mkapa.
Asante Mkapa.
Umeelewa vizuri? Mimi nataka nimwambie jambo moja tu Ahmed Ally. Nataka nimwambie jambo moja. Kwa Mkapa hiyo siku yeye hizo goli 3, yani kama unavyoona mtu kwenda peponi lazima ufanye kazi. Umeelewa vizuri? Yaani huyu Ahmed Ally zile goli 3 pa itakuwa kiza tu. Yaani itakuwa kama ngumi ya nani? Ya Mandonga. Umeelewa vizuri? Kaniki kwa mganga inapatikana, kwa mchawi inapatikana. Ndio uchawi unaweza kusambaa siku hiyo. Wazee wa Kilinge mpaka sasa hivi watu tayari wameshaweka kazi hiyo. Yaani hiyo game hii tuko tayari ngadu kwa ngadu, Simba hakuna kutoka. Tupo tayari kivyovyote kwa yoyote kuwapokea Waarabu vyumbani, wasiingie vyakula sile sile ovyo, sijui yani wasiwe na roho kama wanajifanya Waarabu wa Misri wagumu, wanajifanya wao hawaelewi, watakuja kindezindezi, watakuja hapa eti wao wakubwa wanatoka Misri.
Naomba
Mimi nakwambia jambo moja, sio tusi hapo hapo,
tuishie hapo hapo maana tunajua mzee Kilinge ukianza kuongea wewe Kilinge eh?
sio tusi hapo hapo. Mimi naonya na Yanga, hakuna kukubali mechi, hakuna kukubali.
Hakuna? Basi.